Habari Leo na gazeti Mwananchi na gazeti Mtanzania na gazeti la Kiingereza The Citizen na gazeti Mzalendo, gazeti la michezo Dimba, bila kusahau gazeti la michezo Sport Leo. Nikianza na gazeti Habari Leo, wa ukurasa wa mbele wanaandika tume ya uchaguzi yajibu mapigo. Habari hiyo ndio inaandikwa ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Habari Leo. Maeneo ya makaburi yamefurika ni kauli ya jiji. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka kurasa za ndani katika ukurasa wa pili. Baraza la madiwani Kyela hatarini kuvunjwa. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Mwananchi wao ukurasa wa mbele wanaandika mkuu wa mkoa amzuia waziri mkuu kuzindua filamu ni ya Magwangala iliyoshirikisha mbunge, mwenyekiti wa halmashauri. Ni baada ya mgodi wa dhahabu kulalamikia maudhui na kutishia kushtaki. Habari hiyo imeandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia Mwananchi ukurasa wa mbele linasomeka barua za kujiuzulu madiwani CHADEMA hai zaibua utata. Habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa 5. Pia hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisikiliza maelezo ya mkurugenzi wa shughuli za meli wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Yusufu Mwigwamno baada ya kuzindua meli mbili za mizigo katika bandari ya Itungi wilayani Kyela mkoani Mbeya hapo jana. Uamuzi wa Spika Ndugai NEC wazishtua taasisi za utetezi wa haki za wanawake. Habari hiyo ndivyo inavyoandikwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa Mwananchi, lakini kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 5. Ukimya wa wapinzani wadaiwa ni kifo chao. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 25 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti Mtanzania wao ukurasa wa mbele wanaandika wabunge wapya CUF sarakasi tupu. CUF Maalim wadai walioteuliwa hawapo kwenye orodha ya NEC. Upande wa Profesa Lipumba wasema wamepindua matokeo ya Seif. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 4 wa gazeti Mtanzania. Lakini hapa mbele katika gazeti hili Mtanzania kuna habari picha ambayo inamuonyesha mwenyekiti wa chama cha CUF anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba akisalimiana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi wakati wa mahafali ya chuo cha taifa cha ulinzi NDC Dar es Salaam hapo jana. Maagizo matano ya serikali ya gonga mwamba, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la The Citizen wao wanaandika kwamba Odinga atumia kete ya Magufuli kupata kura. Anasema kiongozi huyo wa upinzani amewaambia Wakenya jinsi gani ambavyo watanufaika na urafiki wake na rais wa Tanzania. Ndivyo wanavyoandika gazeti la The Citizen ukurasa wa mbele. Gazeti Mzalendo wao wanaandika Sakaya amnanga Maalim Seif, ashangazwa na uwezo wake wa kufikiri, atangaza kumfukuza kwa mara ya pili. Habari hiyo imeandikwa ukurasa wa mbele, lakini kwa undani zaidi utajipatia katika ukurasa wa pili. Waziri mkuu atishia kuwatimua madiwani. Habari inaandikwa ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa pili. Majambazi wavamia kwa makamu wa rais Kenya. Habari inaandikwa ukurasa wa pili. Ni habari ambayo imepewa uzito wa juu sana katika kurasa za magazeti siku ya leo katika upande wa kimataifa. Gazeti Michezo Dimba wao wanaandika wanapambana na hali zao. Okwi apiga tizi kwa dakika 120, apewa jezi namba 7. Yanga yajifua kama Ulaya Moro, ndivyo wanavyoandika gazeti la Dimba. Pia wanaandika Mwanjale amuondoa Mkude Simba. Pia nikitazama kurasa wa mwisho wa gazeti Mzalendo wao wanasema ajibu apania kuiliza Simba. Gazeti The Citizen wao upande wa ukurasa wa michezo ambao ni ukurasa wa mwisho wanasema Mtanzania ajiunga na kliniki ya basketball ya NBA kule nchini South Africa. Ndivyo wanavyoandika gazeti la The Citizen upande wa michezo. Mtanzania wao katika ukurasa wa michezo wanaandika Rodriguez amtema mkewe, Mwanjali nahodha mpya Simba. Na pia hapa chini kuna kibonzo cha Wakudata, anaulizwa hapa na mchumba wake, sijui anaulizwa utanioa kweli? Anasema ndiyo. Anaambiwa peleka barua kwetu, anasema kwenu kumekuwa posta. Ni akili za Wakudata hizo katika kibonzo cha Wakudata. Ndivyo navyohitimisha udondozi wa magazeti